Nimependa, nimependeza.
Hii ni mikoba iliyotengenezwa na ukili pamoja na vitenge.
Mheshimiwa, karibu. Na wanafunzi wetu ndio waliokuwa washahitimu tayari, washahitimu kwa mambo haya, isipokuwa ni tatizo kubwa lililotuathiri ni soko, mheshimiwa. Na hili ndo kava lake na sindano yake ndo hii. Kwa hiyo hapa tushawafundisha wanafunzi washahitimu.
Bila shaka maadhimisho haya ya wiki ya UWT yanatuwezesha kutambua na kutathmini mchango, maendeleo na nafasi ya mwanamke katika ujenzi na uimarishaji wa chama chetu, serikali na jamii kwa ujumla. Nina furaha kuona kwamba miongoni mwa shughuli zilizopangwa katika maadhimisho ya wiki ya UWT ya mwaka huu ni kutembelea na kukagua madarasa ya ujasiriamali yaliyopo hapa Miembeni. Nimeelezwa kuwa madarasa haya yameanzishwa kwa ajili ya kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana wetu wa kike na wa kiume ambao hawakubahatika kuendelea na elimu ya sekondari, pamoja na wale wasioweza kujikimu kimaisha wakiwemo wanawake wajane wenye kipato kidogo. Juhudi za UWT katika kuimarisha elimu ya ujasiriamali zinaendana sambamba na dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya awamu ya 8 pamoja na chama chetu ya kuzalisha nafasi za ajira 300,000 ifikapo mwaka 2025. Napenda nikumbushe kwamba juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na UWT katika kuimarisha chuo hiki na shughuli za ujasiriamali lazima ziendane na mambo matatu muhimu. Mambo ambayo yamekuwa yakisisitizwa sana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba maendeleo ya ujasiriamali ni kuwapatia elimu, mitaji na masoko.
Leo tunaendelea katika maadhimisho ya wiki ya UWT. UWT tumeanza kuanzia majimbo kwenda matawini kutembelea wazee wetu waasisi, wale waasisi ambao wengine wagonjwa, wengine wanaweza kwenda lakini wamekwenda kutupa historia, yani walikotoka hadi mpaka tulipofika.
Jana tarehe 30 tulikuwa kwenye wilaya hii ya Mjini na leo tuko hapa. Leo tumekuomba wewe mama yetu uwe ndiye mgeni rasmi. Tunakupongeza, tunakushukuru. Taarifa yetu umeipokea kwa muda mfupi, lakini tunakushukuru kwamba umekubali na umefika.
Wiki hii kama ilivyoelezwa, tumekuwa na harakati nyingi, lakini kubwa pia ni kuelimishana umuhimu wa chanjo. Wengi wamehamasika, wengi wamejitokeza kuanzia Pemba mpaka hapa Zanzibar.
Chuo kimeanza na malengo mbalimbali ikiwemo suala zima la ujasiriamali ili kujikwamua kimaisha pindi wanafunzi wakimaliza masomo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kilianza na wanafunzi 600, wanawake 550 na wanaume 50, na kilianza na madarasa 6 wa fani mbalimbali zikiwemo uandishi wa habari kwa ngazi ya cheti, mapishi, ushoni, udereva, upambaji na mambo mbalimbali yanayohusu ujasiriamali kwa ujumla.